My friend, kama kuna mtu anaweza pewa sijui ona sijui nini. My friend, Ruto unataka kumpea mkono na nini? William Ruto anaweza kumuunga mkono mambo ya sijui kupea ona sijui ni kwa sababu aliibiwa kura, angekuwa mwizi namba 1 dunia mzima. Tangu Mheshimiwa William Ruto achaguliwe, hakuna barabara yoyote hapa Kenya construction ambayo imeanza chini inaendeleshwa 2 years. Wewe ni mlevi. Wewe ni mlevi. Sijui ni kuongelesha Kijaluo ndio uelewe kenye nasema. Mheshimiwa Spika na wanabunge, William Ruto ako biashara ya kutajirika kama William Ruto, ila toshano Kenyatta family, Odinga family na Moi family. Hiyo ndio biashara William Ruto anafanya hapa Kenya. Angalia zile tenda zote ambazo tumeweka pesa. 2022, 2023 financial budget tuliwekeza pesa ya kujenga barabara. Nimetembea zaidi kama kaunti kama 10, sioni mahali inajengwa barabara. 2023, 2024 tukawekeza tena pesa kwa budget ya kujenga barabara. Sijaona barabara yote ambayo inajengwa na William Ruto, lakini pesa tuliweka zimeliwa. Mheshimiwa Spika, mambo ya Okiya Omtatah. Mtu anazungumza ati anasema Busia County ati Okiya Omtatah anafaa ku oversight Governor Sospeter Ojaamong Otuoma, samahani. Alafu mtu ana catch feelings ati Okiya Omtatah analala kwa barabara Sifuna. Kwani kuna kitu Sifuna amefanya hii Nairobi? Afadhali huyo Omtatah ambaye anaenda kotini kutetea mwananchi. Afadhali huyo Omtatah ambaye anaenda kotini kutetea mnyonge kuliko mtu anatetea chama yake kwa TV na redio. So hakuna jinsi unaweza linganisha Omtatah na nani? Na huu Slay Queen ya Nairobi huyu. Huyu wa ODM Sifuna. Tofautisha utendaji kazi ya senator. Senator kuna role mbili, ku oversight county governor na national government. Hizo ndio role ya senator. So ukiwa Omtatah anafanya role yake, laumu chama cha ODM, laumu boss wenu Raila Odinga. Ndiye anafanya Busia anakuwa maskini. Alipeana kwa Sospeter Ojaamong, akapeana Otuoma. Kwa sababu hao ni mali yake, anamchukua pesa county anampelekea kwa nyumba yake. Then unakuja kulaumu senator. Senator ako na jukumu gani? Senator si wa ODM. Mimi nasema kaunti zote ambazo inaongozwa na ODM hautawahi ona maendeleo until tuuzike ODM ndio utaona maendeleo. Tuanze na Kisii. Enda kwa Arati uliza wa Kisii. Enda saa hii uliza wa Kisii. Simba Arati kama atabadilisha siasa, ndio maana sasa huwezi kuona anatembea na Ruto. Chukua, leta hiyo swali yako.
But wewe ulikuwa hapa juzi ukisifu Kisii sana.
Nimeenda Kisii, nasema si, governor wa ODM, si wa Kisii. Governor kuja.
Lakini juzi umesifu Kisii sana hapa.
Wa Kisii si county.
Kisii County wewe.
Si county, wa Kisii. Kuja.
Ulisifu Simba Arati sana hapa.
Ndio nimekuambia juzi nimetoka ground.
Asante Bwana Spika kwa kunipea hii fursa nikauliza swali. Ningeomba mnyamaze kidogo wanabunge. Memba amesema ya kwamba zile kaunti zenye zimekontroliwa na ODM hakuna maendeleo. Kakamega County, wakati Oparanya alikuwa hapo kama governor, alikuwa ODM. Na Kakamega County saa hii venye tuko hivi inafaa ikuwe city ya hii nchi. Je, huyo governor mwenye alikuwa kama ODM alikuwa anabeba pesa akipelekea Raila ama ilikuwa inafanya kazi yenye tunaona saa hii?
Thank you. Thank you very much bwana member. Umeuliza swali nzuri. Na mimi pia nataka nikuulize mbele ya wanabunge na mheshimiwa spika. Kuja unitajie kitu ambayo Oparanya alifanya kwamba kama alikuwa governor alijenga hii company iko na bado inafanya kazi leo. Kuja unitajie na jina yake hiyo company ambayo inafanya.
Asante Bwana Spika. Nikiangalia Kakamega County haikuwa na airstrip, sasa iko na airstrip. Hiyo ni kitu ya kwanza. Lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Pili, naomba tunyamaze. Pili, County government, especially hizi kampuni yenye huyu anasema sitengenezwe kule Western ama Kakamega County yenye amesema, yule mtu anafaa kuallocate pesa ni president. Pesa inatoka national government ndio kuja chini. So kama pesa itatoka national government ndio kuja county government, county government itatengenezaje kampuni kama pesa itatoka kwa county government, kwa national government?
Mheshimiwa Spika, itabidi tutafute painkiller ama maziwa tuwapee wabunge ndio wakuwe na kufikiria ya haraka haraka. Mbunge mwenzangu amesema ya kwamba governor anafanya kazi. Nimeuliza swali simple. Nitajie jina ya kampuni ambayo governor amefanya miaka 10. Hajui, ana blame national government. My friend, tulia. Mambo ya hii kiwanja ya ndege, Mheshimiwa Spika, nikimalizia, sio role ya county government. Include ile Lichota ya Migori inajengwa na national government. So kija hapa wacha kututajia kiwanja ya ndege ambayo hata ifanyi saa hii kazi. Saa hii ifanyi. Ifanyi. Ndio maana Wetangula amehamisha mpeleka kwao. My friend, kija hapa nikutajie hizi kaunti zote ya ODM ni PR na pesa kubeba kwa gunia kupelekwa na mwenye chama. So ukitutajia hapa maendeleo ni nini? We ni mlevi.
But